Nazipokea taarifa hizi kutoka Tel Aviv nchini Israeli, ambapo leo na kupitisha kwenye baadhi ya mitaa na kukuonesha namna ambavyo maisha ya Wanaisraeli yalikuwa yanaendelea siku chache kabla ya bomu kutoka eneo la Palestina kwa Hamas kuipiga na kuishambulia nchi ya Israeli. Vile vile na kupeleka kukuonesha baadhi ya maandalizi ambayo yanaendelea ya kuhakikisha kinaangamizwa kikundi cha Hamas ambacho Waisraeli wanaamini ya kwamba ndo chanzo cha matatizo yote. Karibu tuungane pamoja. Inawezekana umeiona Israeli baada ya shambulizi ambalo wamelipokea kutoka kwenye kikundi cha Hamas kinachopatikana Palestina ya Kaskazini kabla ya kuondolewa kwa vitisho na makombola kutoka nchini Israeli na jeshi la Israeli. Naomba nikupitishe ukatazame baadhi ya mitaa ya nchi hiyo ambayo inaonesha mazingira halisi yalivyokuwa siku chache kabla shambulizi. Ukitazama vizuri ni barabara iliyonyoka kama barabara kadhaa ambazo tumeziona kule London ama nchini Marekani. Lakini ni barabara iliyozungukwa pia na nakshi zilizozungukwa pembezoni mwa bahari, ambayo pia ukitazama kwa umakini unaweza ukaona upande wako wa kulia sehemu mojawapo yenye view nzuri kutokea nchini Israeli. Wananchi wanaoishi Israeli ni sawa na wananchi wanaoishi kwenye nchi zingine. Wamekuwa ni wapenzi wa michezo kama mpira, lakini pia wamekuwa ni sehemu ya wananchi ambao wanajihusisha na michezo mingi kama zilivyo nchi zingine. Mwanahasbilion, ujenzi wa moja ya miji ya nchini Israeli umejengeka barabara zaidi hata ya baadhi ya nchi maarufu ambazo wewe unazifahamu. Kwa mfano, tazama vizuri majengo haya. Unaweza ukafananisha na baadhi ya nchi za Kiarabu zingine ambazo zimeendelea, ikiwemo pia sehemu maarufu ambayo inafahamika zaidi na watu kama Dubai na nchi zingine kutoka falme za Kiarabu. Ukifuatilia vizuri kwenye mashambulizi, utaona baadhi ya wanajeshi kutokea nchini Israeli ambao wameokoa wanyama aina ya mbwa ama puppies. Of course, pia kupitia video hii utatazama na kuyaona mazingira halisi ya Wanaisraeli jinsi wanavyoishi na wanyama, ikiwemo video hii ambayo unaitazama ambayo mimi nimeiachia mahususi kabisa kwa ajili yako. Tazama ni kwa namna gani ambavyo watu wa Israeli walikuwa wakiburudika na wakiishi maisha kifahari bila kuwa na wasiwasi. Ukipita sehemu ama mitaa mbalimbali ya Israeli utakutana na watu wakiwa wanaishi maisha ya kawaida japo ni yenye furaha kwa kiasi kikubwa sana. Wanawake kuendesha baiskeli ni kawaida, wanaume kutumia baiskeli pia ni kawaida. Aina ya gari ambazo zinapita kwenye barabara zao ni sawa na baadhi ya aina ya gari ambazo zinapita kwenye barabara zetu. Lakini ukitazama maeneo ya fukwe ya bahari utaona maisha wanayoishi hayana tofauti na maisha yale ambayo tunaishi kwenye fukwe za kwetu pia. Pembezoni mwa bahari ya Hindi kwa jiji la Dar es Salaam, haya ni sehemu ya maisha yao. Pembezoni mwa bahari ya Hindi kule Mombasa nchini Kenya, haya pia ni sehemu ya maisha yao. Kwa kifupi, watu wa Israeli walikuwa wanaishi haswa maisha ya bata vile vile. Kuna nyakati wakati natazama vijana wawili ambao walikuwa wamekaa pembezoni wakienjoy, mmoja akiwa ameshikilia pembezoni kukiwa kuna bia, sijajua kama ni bia by the way, kumradhi kama sio bia, lakini ni miongoni mwa vinywaji maarufu ambavyo vimekuwa vikitumika nchini Israeli. Ukitazama sehemu ya maduka ambayo yanatembelewa zaidi na Wanaisraeli ni sehemu ya maduka yale maarufu tuliyoyazoea hata sisi pia, lakini maisha yao ya kutake self na vitu vingine imekuwa ni sehemu ya kawaida sana. Hiyo ndiyo Israeli bwana. Naomba nikuondoe kwenye ulimwengu huo nikulete kwenye maandalizi ya kijeshi ambayo yanaendelea ya kuhakikisha kwamba kundi la Hamas linaondolewa mpakani mwa Israeli na Palestina. Na hivi ndivyo mambo yalivyo. Ukitazama vizuri video hizi utawaona wanajeshi kutokea maeneo mbalimbali ya Israeli wakiwa wanasogea karibu na makundi ya Hamas yalipo. Na hii ni video ambayo ilirekodiwa kwa kutumia mifumo ya kianga nchini Marekani, nchini Israeli na sio nchini Marekani, ambayo ilikuwa inaonesha baadhi ya mabomu ambayo yametumika kudungua na kushusha baadhi ya majengo mazito kaskazini mwa Gaza, nikizungumzia Palestina. Kuna vifaru vyenye nguvu, vifaru vinavyotembea na bendera za Israeli ambavyo pia vimeelekezwa sehemu wanapopatikana wanajeshi ambao wanapigania haki zao pia kutokea kule Palestina, ambao wanaunda kundi la Hamas. Misafara ya magari ya kijeshi, hapa sizungumzii magari ya kivita tuliyoyazoea, bali vifaru vyenye uwezo wa ajabu inaonekana ikipita mpakani kabisa mwa Palestina pamoja na Israeli. Waisraeli wameweza kuachia pia aina magari mengine ambayo yako pale kwa ajili ya emergency. Ukilitazama gari hili lililobeba kifaru hiki ni miongoni pia mwa magari ambayo yameonekana ikiwa yanapeleka baadhi ya vifaru maeneo ambayo ni ya karibu kabisa na mipakani mwa Palestina na Israeli. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kuchungulia kidogo namna ambavyo baadhi ya hivi vifaa vilivyopelekwa kule vimeundwa. Hebu tazama na wewe sehemu kidogo ya video hii. Ukitazama hii video utagundua ya kwamba vifaa hivi ni zaidi ya vile vifaa tulivyovizoea. Yaani vingine vimejaliwa kuwa na njia zaidi ya moja ambayo inaviwezesha kutembea hata sehemu ambazo hazipitiki kirahisi. Kuna vifaru ambavyo vimewekwa mbali kabisa mwa mipaka, yaani mbali ya mpaka wa Hamas, nikizungumzia Palestina, wenyewe wanapaita Northern Palestina, na pale ambapo ni mpakani mwa ardhi ya Israeli. Sababu ya msingi ambayo imevifanya vifaa hivi vikae mbali, kwanza ni uwezo wake binafsi wa kurusha makombora umbali mrefu zaidi, tofauti na vile ambavyo tumevizoea. Unaambiwa makombora haya yanarushwa kwa umbali wa kilomita nyingi sana, lakini bado madhara yanayoweza kupatikana baada ya makombora haya kufyatuliwa kutoka kwenye vifaru hivi ni zaidi ya hata baadhi ya vifaru tulivyovizoea vikiwa umbali wa karibu. Niliwaahidi ya kwamba nitawainform, yaani nitawahabarisha karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya nchi hizi mbili. Miongoni mwa taarifa ya muhimu kwangu ambayo pia hamna budi kuifahamu ni msisitizo wa nchi ya Israeli ambao umetolewa na kiongozi mkubwa kabisa wa nchi hiyo ambaye amesema watahakikisha kikundi cha Hamas kimeangamizwa. Swali ambalo bado watu wanalo mpaka sasa hivi, wataweza vipi kutofautisha kati ya raia wasiokuwa na hatia? Kwenye video ambayo tuliachia mwanzoni ambayo inashika nafasi ya 6 kwa nchini Tanzania kutokea hapa HBTV, tuliwaeleza ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo waliahidi ni kutowagusa innocent people, watu wasio na hatia. Haya ni zaidi ya mapigano kuwahi kutokea kwenye karne za hivi karibuni. Ni nini kitakachoendelea baada ya hili jambo kuweza kujitokeza? Vipi kuhusiana na majeruhi ambao tayari wameshajitokeza? Vipi kuhusiana na vifo vya Wapalestina pamoja na Wanaisraeli ambavyo tayari vimeshatokea?
Habari yetu iliyopita niliwaeleza kwamba zaidi ya watu 2200 kutokea Palestina wameshauawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.